Sasa familia yangu imenichoka, hainipi lolote.
Mzee Alphonse Mkusa, mkazi wa kijiji cha Itipula, halmashauri ya mji wa Njombe, amelazimika kujitokeza hadharani na kuomba viongozi kuingilia kati sakata lake, akidai kuwa watoto wake wamemchoka huku pia wamekuwa wakimzuia kuuza mashamba yake anapohitaji fedha. Mzee Mkusa amejitokeza na kuomba msaada huo wakati wa mkutano wa mbunge wa jimbo la Njombe mjini Deodatus Mwanyika na wakazi wa kijiji hicho alipokuwa akisikiliza kero zao. Hata hivyo, Mwanyika amesema upo utaratibu wa kisheria kwenye masuala ya uuzaji wa ardhi, huku pia akiahidi kumfikishia afisa ardhi ili kuona njia bora ya kumsaidia.
Umri wangu umekwisha, mashamba yangu ninayo, nikiamua kuuza, mtendaji au serikali ya kijiji inasema ulete familia yako angalau moja wakati huu ukitaka kuiuza hiyo ardhi. Sasa familia yangu imenichoka, hainipi lolote, hainipi lolote. Wanasema mpaka ukalete angalau mtoto wako hata mmoja. Sasa watoto wamenichoka, nitapata wapi mwingine dhidi ya hawa majirani?
Kwa hiyo unataka kuuza lakini wanakuzuia.
Nanizuia.
Wanasema hawezi kusaini makaratasi.
Ndio.
Wanasema upeleke shahidi ambaye ni ndugu.
Ndio.
Na shahidi hawakutaki.
Hawa watendaji, huyu mtendaji anaongea na watu wa mbali na hawafanyi maendeleo hapa, anawasikiliza.
Lakini wewe kwa jirani hakusikilizi.
Hawa majirani ndio wamenichukia, si ndio watoto wangu wamenichoka.
Itipula oye! Yaani kama mnamchoka mzee wenu na kwa hiyo hoja yako nadhani tuna mtu wa ardhi. Hatukuja na mtu wa ardhi. Hatukuja na mtu wa ardhi. Nadhani tutafute njia ya kumsaidia.
Alphonse. Basi tutamtuma afisa wa ardhi ili aweze kujua namna ya kumsaidia. Ni utaratibu wa kawaida wa kiserikali ambao uko kwenye sheria kwamba unapotaka kuuza ardhi lazima kuwe na shahidi, na shahidi wanasema awe mtu fulani. Sasa anaweza akasaidia kama ni kweli, na viongozi watatusaidia watuambie. Maana inawezekana wazee watoto hawataki mzee auze na sababu zao, lakini wanawezekana pengine, unajua mzee kabla hajafa ni mali yake. Naelewa hiyo ndugu zangu? Mali ya mzee kabla hajafa ni yake. Huwezi kuwa unasema mimi mtoto usiuze mpaka ufe. Kwa hiyo utaratibu wa kisheria upo. Hilo ni swala ambalo tutamtuma afisa ardhi, mkurugenzi, ili aje aweze kuangalia hilo jambo.
Nimelichukua hilo.
Ili liweze kufanikiwa.
Hii ni ripoti ya Ayo TV na mimi ni Amiri Kilagalila.